Habari, kwa majina ninaitwa Mwanamisi kutoka ForumCC. Leo pia ningependa kuzungumzia mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ambayo yanatuathiri sisi sote. Tunashuhudia mambo mbalimbali ambayo ni madhara ya mabadiliko hayo kama vile ukame, mafuriko na ongezeko la joto. Lakini nini hasa kinachosababisha mabadiliko haya na matatizo haya katika jamii yetu? Kinachosababisha haya sana sana ni shughuli za binadamu kama vile ukataji miti kwa ajili ya makazi, kilimo, kazi za viwanda. Haya yote husababisha mabadiliko haya ambayo hupelekea madhara haya katika jamii yetu. Kwa mfano, shughuli za viwanda huzalisha gesi chafu ambayo gesi ile hupeleka na kuzuia joto katika anga, ambapo hupelekea ongezeko la joto duniani. Jambo lingine, ukataji wa miti. Miti hutunza hewa inayoitwa carbon. Hivyo, tunavyokata ile miti, ile hewa inatoka inaenda inaziba anga na hupelekea pia ongezeko la joto duniani. Haya yote ni madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia ipo njia mbadala ambayo tunaweza kutumia ili kuweza kupunguza athari hizi na kuweza kukabiliana na mabadiliko haya. Mojawapo ni kuhimiza matumizi ya nishati mbadala ambayo hutumia jua, upepo, na pia kuhamasisha utumiaji wa usafiri wa umma, kutembea kwa miguu au baiskeli kuliko kuendesha magari kwa wingi ambayo hupelekea pia uchafuzi wa hali ya hewa. Lakini pia tunaweza kupanda miti na kutunza misitu ili iweze kuhifadhi hewa ya carbon kwa ajili ya kutunza mazingira yetu na kutunza viumbe ambavyo vinategemea misitu. Na pia tunaweza kupunguza matumizi ya plastiki. Hivyo basi, kila mmoja anapaswa na ana haki ya kufuatilia jitihada hizi ili tuweze kukabiliana na tatizo hili na kuweza kupunguza athari hizi katika mazingira yetu. Hii itatusaidia kujenga jamii bora na pia itatusaidia sana kuepukana na matatizo haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo ni wakati wa kuchukua hatua. Asante.